Viongozi mbalimbali wameendelea kujitosa katika siasa katika maeneo mbalimbali, lakini kinachofurahisha zaidi naona watu wa rika ambayo vijana umri wa kadri pia nao wamejitosa katika siasa. So politics is no longer a game of retirees, kwamba baada sijui ya kufanya kazi sijui katika shirika gani, sasa umekuja nyumbani unataka kuwa mwanasiasa. Siasa siku hizi ni shughuli nzima za uongozi na zinakumbatiwa na watu wa umri tofauti, mtazamaji. Na Mheshimiwa David Iraya Kivishi kutoka wadi ya MandaShivanga katika kaunti ya Kakamega yuko nasi hapa kuweza kuzungumzia 1 2 3 kutoka katika wadi yake na masuala mengine tu ya uongozi. Mtazamaji, una swali, maoni, mchango, usisite kuzungumza nasi 0705780844, 0705780844. Anza kwa jina lako na kule uliko mtazamaji. Naitwa Dalmus Sakali. Mheshimiwa David Iraya Kivishi, good morning.
Good morning, sir.
Hali namna gani?
Safi sana.
Habari ya MandaShivanga?
Manda kuko sawa.
Aha.
Tumeamka vizuri na tunashukuru.
Huko mna mafuta mahali iko vipi?
Mafuta imeleta shida bwana. Mafuta imeleta shida sana.
Aha.
Watu wanahangaika. Hata ukiangalia sana hawa vijana wetu wa bodaboda wamepata shida sana, manake ukiangalia hizo pikipiki nyingi wamechukua kwa loan na wanalipa wengi sana, ulipa kila siku, na unakuta mtu akikosa mafuta siku mbili tatu, hiyo loan italipwa vipi? Yes.
Umetaja vijana wa bodaboda.
Yes.
I know of course MandaShivanga they are there, wengi wao.
Wako wengi sana, wako wengi sana. Yeah. Wako wengi na hao vijana wanafanya kazi nzuri na pia tunashukuru kwa ile kazi yao. Lakini hii jambo na mafuta nafikiri serikali itakana iangalie. Iangalie hii jambo isuluhishe ili tatizo haraka. Maanake hao vijana ni vijana wetu, wengi ni marafiki zangu wa MandaShivanga, wanaumia, wanahangaika.
Wewe mwenyewe umehangaika ama ni mtu wa full tank? Full tank.
Mimi si mtu wa full tank. Mimi ni victim wa mafuta.
Aha.
Manake mi hutembea tembea, hata jana imenipata huko Eldoret, nimehangaika sana. Yes.
Okay, karibu sana katika kipindi hiki. Labda tuanze na Mheshimiwa David Iraya Kivishi ni nani kwa ufupi?
Yes. Huyu David Iraya Kivishi ni kijana ambaye amezaliwa MandaShivanga na ni mkazi wa MandaShivanga. Yes. Yeah.
Labda amesomea hapo MandaShivanga, labda unaweza zungumza kidogo.
Nimezaliwa MandaShivanga, shule ya msingi pia nimesomea hapo MandaShivanga, to be precise, shule ya Tombo. Tombo Primary, yes.
Okay.
Yeah.
Unaweza tuelezaje MandaShivanga ni wadi inapatikana wapi na nutshell?
MandaShivanga iko kwa kaunti ya Kakamega, Malava constituency. Yes.
Okay.
Yeah.
Mbona unataka kuwa mwakilishi wadi?
Kuna changamoto nyingi na ni kitu ya kujituma, na hizo changamoto pia nimezipitia mimi mwenyewe hapo MandaShivanga, manake ni mbali nimezaliwa na kuna shida nyingi sana, shida za afya, barabara, stima, maji, elimu. Kwa hivyo ni vitu nyingi, changamoto nyingi ambazo zimenifanya mpaka nikaona mimi naweza kusimama, na pia niko na uwezo, nikipewa hiyo fursa, niko na uwezo wa kusaidia na kutekeleza majukumu ya watu wa MandaShivanga. Yes.
Unaposema una uwezo wa kuwajibikia watu wa MandaShivanga, does it mean kuna pengo? Kwa sababu I mean there is a kuna mwakilishi wadi hata saa hizi.
Pengo kuna mheshimiwa huko na siwezi ongelea mambo ya pengo, manake watu wa MandaShivanga ndio wanajua kama kuna pengo, kama hakuna, wao wenyewe ndio wanajua. Lakini mimi mvuto wangu ni kujituma na roho yangu imeniambia ama imenituma kuwa naweza pia fanya zaidi ikiwa nitapewa hiyo fursa. Yes.
Siasa mchezo mgumu kweli.
Sana Dalmus.
Mchezo pia mchafu pia.
Sana sana sana.
Kwamba kuna matope mengi katika siasa. You ready for this?
Sana sana. Nishapitia, kipindi hiki tunaongea mambo ya social media. Nafikiri mimi ni victim. Naongelewa sana. Kuna wasema wanarusha mawe. Nimerushwa mawe sana. Nimerushwa mawe sana, hata nikiamka naamka na mawe. Kwa hivyo ukiwa umejituma, una focus on the goal. Ukiangalia mambo ya kurushwa mawe kufanya nini, utafanya lile jambo ambalo ulikuwa umepanga kufanya. Kwa hivyo mimi my end goal ni kusaidia na kupush agendas za watu wa MandaShivanga ya kwa county. Yes.
How do you deal with that? Ama wewe ni ule wa kirusha ninarusha?
Wengi ukiwauliza, mimi sana hata sipatikani huko mara nyingi, although mimi husoma, lakini vile nimesema, mimi lengo langu kubwa ni kusaidia na kupusha ajenda za watu wa MandaShivanga. Maanake sasa ukiwa kiongozi huwezi concentrate sana na propaganda za watu na hizo mawe wanarusha kwa social media. Asante.
Aha.
Yes.
Labda tuzungumzie wewe kama Mheshimiwa David, unaweza ukasema kwamba siasa is it something that you cultivating?
Yes.
Is it something that runs in the blood? Na masuala ya uongozi ni swala ambalo unaweza ukasema kwamba ni kitu umekuwa ukifanya kule nyuma in your primary, high school, college, kazini na kadhalika, or is something you trying to learn on the job?
Bwana Dalmus, kitu kama siasa si kitu unaamka na unasema unataka kuwa mwanasiasa. Nataka iwe ni kitu, ni kama utumwa fulani. Manake kuanzia primary mimi nimekuwa prefect, kija secondary school nimekuwa prefect, college nimekuwa nahusika kwa mambo mengine hapo ya sports. Kwa hivyo na pia siasa ni kitu iko kwa damu yetu, sio kitu ambayo unaamka tu na kusema nataka kufanya. Kuna babangu mkubwa alikuwa mwanasiasa, alikuwa councillor wa Lugari, hapo Lugari Station, amekuwa councillor, alikuwa councillor term mbili, lakini ako mbele za haki sasa hivi.
Aha, Makiwa.
Yes.
Tuzungumzie chama na labda nitaanza na swala la jumla.
Yes.
Do you think a political party matters to a politician? Unahisi kwamba chama ni kitu ambacho ni muhimu? Kwa mfano, is it important kwa mwanasiasa in Luo Nyanza kupata tiketi ya ODM? Do you think that is an added advantage? Ama mwanasiasa Bungoma kupata kwa mfano tiketi let's say ya Ford Kenya, mwanasiasa let's say maeneo ya kwa mfano Uasin Gishu kupata tiketi ya UDA na kadhalika. Do you think it matters?
Mimi kwa maoni yangu Bwana Dalmus, hii vyama ni kama makanisa. Makanisa wajua hayapeleki mtu mbinguni. Makanisa ni chombo cha kuongea na Mungu wako. Nafikiri vyama vimefikia hapo. Na hii mambo, hii dhana tunatakana wakati huu vijana ambao wanajitoza kwa siasa tusiangalie chama. Na wapiga kura pia na wasiangalie vyama sana. Although vyama pia vina uwezo fulani kwa kusaidia mtu fulani. Lakini mimi naamini kuwa mwanasiasa inatakana awe ni mtu wa kutenda. Manake hata ukipigia chama, chama si ambacho kitatengeza barabara, chama kitaleta stima, chama kitaleta maji, chama hakitasaidia watu ambao utakuwa wamekusimamisha.
Aha.
Kwa hivyo chama ndiyo kiko, lakini tuangalie mtu as a person. Huyu mtu ana uwezo wa kudeliver, huyu mtu ana uwezo wa kwenda huko kwa bunge na awatetee yale matakwa ambayo mna, zile shida ama changamoto ambazo mnapitia. Yes.
Unajua na kuuliza swali hili kabla nikupeleka katika chama gani unawania kwacho. Kumekuwa na mjadala kuhusiana na upigaji kura wa suti, kwamba mwakilishi wadi mpaka kule juu iwe ni suti, chama kimoja.
Dalmas, mimi nakashifu sana hiyo, kwa sababu suti hapo ndio unakuta unapata viongozi wabaya, utapata viongozi ambao hawatatusaidia. Maanake inatakana muangalie reputation ya hiyo kiongozi. Wewe ukipiga suti utakuwa umesaidia na nini? Angalia reputation, huyu mtu amewafanyia nini? Unajua kuna wale wanasema nikienda nitafanya, na kuna wale ambao wamefanya kidogo kiasi kitambo wachaguliwe. Kwa hivyo tukisema mambo ya suti hatutakuwa tunasaidia.
Aha.
Yes, nataka tuangalie mtu as an individual na hiyo capability yake ya kufanya kazi ama kusaidia wananchi.
Okay.
Yes.
Mtazamaji na David ambaye anagombea kiti cha uwakilishi wadi katika wadi ya MandaShivanga katika kaunti ya Kakamega. Tunajadili mawili matatu kuhusiana na masuala ya siasa. David Iraya Kivishi ndiye huyu hapa, kijana barobaro ambaye amejitosa katika siasa.
Yeah.
Is it a challenge kwa kijana kujitosa katika siasa? Another general question, maybe from your own experience.
Yeah, it's a challenge kwa sababu unadhaniwa kama wengine hukuchukulia kama wazee, hukuchukulia kama hujatosha, hujakomaa. Wengine wana mambo mengi, au jamaa wanataka kuangalia mambo ya familia. Kwa hivyo kuna challenges nyingi, lakini mimi naambia vijana ambao wako huku nje wanataka kujitoza kwa siasa, usiogope. Manake hata wale wako ni binadamu, kama ni wanaume ni wanaume kama wewe, kama ni kina dada ni kina dada kama wewe. Kwa hivyo wewe jitoze, and it should be a calling. Ni kitu inatakana iwe inatoka kwa roho yako. Ya, usiende huko kusema unaenda kutafuta kitu fulani. Ati naenda kwa siasa ndio, kwa sababu unaona wanasiasa wengine wanaendesha magari makubwa, sijui wanafanya nini, wewe pia unajitoza kwa siasa. Hapana, it should be a calling, takana iwe ni mwito. Yeah.
Unawania kwa tiketi ya chama gani?
Chama niko ndani ya Azimio. Manake Azimio ni vyama vingi. Ni vyama vingi sana ambavyo vimekuja pamoja, ambao wana support Raila, na mimi niko hapo kwa Azimio. Nilijaribu kuzunguka sana kwa vyama za Azimio, kama DAP, kama ODM, lakini vyama wajua mambo na nomination na nini, mambo ni mengi. Ndio maana nikapata chama kingine inaitwa PA. Yes, Pamoja African Alliance, ambayo ina support Raila, iko kwa Azimio. Yes, lakini vile nimesema chama ni kama kanisa.
Aha.
Yes.
Do you think PA is relatively unpopular in Western?
In Western, kusema ule ukweli, PA is relatively unpopular, but mimi sana sikuangalia chama.
Will you?
Mimi najiangalia mimi kama watu wa MandaShivanga Ward, waniangalia mimi kama David Kivishi. Waniangalia mimi na yale naweza wafanyia. Yes, na yale nishayafanya.
Kuna wakati unakumbana na changamoto kuelezea chama ambacho nawania kwacho kwa wananchi wa MandaShivanga.
Wajua
Are there those ones that say bwana, si tunataka bwana ODM na ANC na Ford Kenya na DAP kwa mfano?
ndio maana tuko hapa kueleza, kuelimisha hawa wengine ambao wanaongea mambo ya chama. Chama hakuna kitu itakusaidia nayo, kwa sababu chama baada ya kura imeisha.
Okay.
Kwa hivyo utakuwa una deal na yule, kama ni MCA, kama ni MP, una deal na huyo.
Aha.
Yes.
Okay. Kuna huyu anaitwa Emmanuel Peter kutoka Shivanga. Anasema Kivishi umetosha Shivanga Manda, natumaini the other way.
Nashukuru.
Okay.
Yes, nashukuru.
Nitasoma labda ya pili ama nitasoma tatu tu alafu tuendelee.
Asante.
Mwalimu Jackson Tawai wa Bisunu area, MandaShivanga, mheshimiwa amejaribu kusaidia wakazi sana, amegusa kilimo, usafiri kwa kutengeza barabara na madaraja, talanta pia za vijana amezipalilia vizuri, anastahili kupewa nafasi, ndivyo anavyosema huyu kutoka wadi yako.
Shukran.
Kisha kuna mwingine hapa anasema Bwana Dalmus Sakali, ni magharibi tu, demokrasia inapatikana, kila mgombea tumkaribisha pasi vurugu wala mawe. Kuna jamaa anaitwa John Adamba, ndivyo anavyosema katika upande ule wa SMS. Mtazamaji, unamaanisha kwamba una nafasi kuchangia. Kuna mwingine kutoka Sabatia kule Vihiga, anasema semaje? Anasema anatazama tu. Okay, shukran. Kisha kuna mwingine anaitwa Devi kutoka Nambirima. Naona zipo nyingi ya rafa kweli. Tunasema anafuatilia kipindi hiki cha West TV Staftahi. Mtazamaji, inamaanisha kwamba nawe usisite kutoa mchango wako, labda una swali, maoni, ungependa kutoa hisia zako mtazamaji, 0705780844, 0705780884. Huyu bingwa hapa anafanya na naelewa kwamba you've done a lot katika wadi yako.
Asante.
Labda nikupe nafasi, what have you been able to do hadi sasa katika wadi yako in whatever capacity? I don't know, should I say personal capacity, kwa sababu najua hujachaguliwa bado, labda zungumzia hilo.
Mimi nimezaliwa vile nimesema, nimezaliwa MandaShivanga, na mwanzo nilikuwa natembea kwa masoko, nikakuta kuna giza mingi, kila soko ilikuwa haina taa. Nikaona ninunue solar lights ambazo niliweza kuweka kwa soko kadhaa katika MandaShivanga ambazo zinatumia solar. Baada ya kumaliza hiyo nikajaribu pia, kuna vivuko mahali inaitwa Bisunu, kulikuwa kuna shida hapo ya daraja. Nikajaribu nikaweka daraja moja hapo ambayo ilikuwa inatoa wanafunzi kutoka Tombo kwenda Bisunu, ambao walikuwa wanapita hiyo area, ambao wanapita hiyo area.
Umezungumzia solar lights. I think I can see that is it.
Ya ndio hizo niliweka kwa soko kadhaa. Kuna soko ambayo inaitwa Tombo niliweka mbili. Kuna soko inaitwa Shivanga nikaweka mbili, moja. Kuna Namakara nikaweka mbili. Bisunu hapo junction nikaweka moja. Kuna Jericho nikaweka mbili. Kuna mahali inaitwa Mutua katikati hapo nikaweka moja, na bado tunaendelea. Yes. Na pia nikaangalia pia nikakuta wamama wengi walikuwa wanatandika mboga, mama mboga wanataka kwenye sakafu, ambayo hiyo pia kiafya si vizuri. Nikajaribu kuwajengea vibanda ya mama mboga. Nikajenga kimoja hapo Shivanga, viwili hapo Tombo ya mama mboga, na pia nikajenga vibanda vya bodaboda, kwa sababu unakuta mara nyingi vijana wetu ambao ni marafiki zangu sana wa bodaboda ambao nawapenda sana, ulikuwa unakuta wakati wa mvua wanaekeza hizo pikipiki zao wa maduka. Unakuta sasa au wenye maduka mara nyingi walikuwa wanasumbuana nao, toa pikipiki au nini. Alafu pia pikipiki zilikuwa zanyeshewa, na unajua mambo na vitu za mashini. Kwa hivyo nikajaribu kutengeneza vibanda ambao nimeweka kibanda Matete market ya boda, nikaweka Tombo, nimeweka kibanda ingine Manda, nimeweka kibanda Shivanga na Namakara, na bado huku kwingine tunaendelea. Yes.
Haya yote unayofanya katika hazina gani? What's that? Hapo unapeana viatu. Kelvin Kibet, labda turejeshe nyuma kidogo. Kuna zile picha pale, sijui anapeana viatu ama na tournaments.
Hapo hizo ni njumu, vijana wanaita njumu buti na mipira kadhaa na vitu vingi.
Aha.
Nilianzisha league 2017 kwa sababu wajua pia boy child, lazima tu empower boy child. Ligi yangu imerun from 2017 ambayo ilikuwa inajumuisha timu karibu 46. Na nimekuwa niki support na hizo ni finals, napeana buti, anapeana uniform, na pia tunaongea na vijana na zawadi kadhaa. Zawadi ni nyingi, wenyewe wanajua. Na pia tunaongea nao kwa sababu ilikuwa shule zikifungwa unakuta vijana wako idle kiasi. Sasa tulikuwa tunajaribu kuwa keep busy. Yes.
Haya yote unayofanya kwa hazina gani?
Vile nimesema siasa ni kujitolea, siasa ni kujituma. Kwa hivyo lazima unajinyima kidogo. Si ati niko na hazina nyingi ama niko na pesa, lakini unajinyima ile kidogo uko nayo. Unajaribu kusaidia. Yes. Tena nimekuwa wakati wa corona kumekuwa na changamoto ya girl child. Nimekuwa nikipeana sanitary towels, inaitwa sodo, kwa mashule kadhaa katika wadi yangu ya MandaShivanga. Sababu unakuta wakati wa corona girl child alikuwa anapata shida kidogo. Na hiyo shughuli bado tutaendelea nayo. Yes. Na pia tukipeana hizo sanitary towels tunaongea na wasichana kwa sababu wajua wao wana changamoto nyingi sana kwa jamii. Sasa ndio maana tunawapea kisa na maana ya kupeana hizo sodo ni pia kuongea nao kwa sababu ya changamoto. Manake wakati tunapeana tunatembea pia na wamama ambao wanajua kuongea na wanajua shida na changamoto za wasichana, wanaongea nao. Yes.
Naona hapo unazungumza na kina mama kama sijakosea.
Hapo ni kuinua mama kwa watu wajaribu. Hizi vikundi ni nyingi, nimejaribu kusaidia kadhaa, si zote, na ambapo tunaendelea jaribu kusaidia kadhaa, si zote, lakini hapo ni vikundi tulikuwa tunawafanyia harambee kidogo, wanaweka kwa hazina yao. Yes.
Now a stubborn question, what happens ikiwa utafanya haya yote na udhunde?
Wajua ukijitolea kitu kwa roho yako, lolote linaweza fanyika, lakini mi naomba na si watu wa MandaShivanga waniangalie na waangalie kama naweza jinyima, kwa sababu haya yote sio mtu amenilazimisha kufanya, nimejinyima, na kama naweza pata fursa nipewe na nipewe hiyo nafasi ya kwenda county na nipate hizo fedha za kuleta kufanyia watu wa MandaShivanga, nafikiri sitapoteza hata shilingi.
Aha.
Asante.
If you've been doing this kama wewe sio mwakilishi wadi, you still can be able to do it bila kuwa mwakilishi wadi.
Yes. Yeah, there's a possibility.
Don't you think so?
You know, as I said, when it comes to football, it's next to my heart. Kitu kama mpira, sisemi, naomba sana kupita, naomba sana na naomba Mungu, naomba watu wa MandaShivanga wanipatie nafasi. But if anything goes wrong, hiyo mambo ya mpira hiyo najua, na misaada ingine zaidi, sitakoma hapo. Kwa uwezo wangu nitaendelea kufanya.
Okay.
Yes.
Nitasoma rafu nyingine moja, naona zipo nyingi tu. Daniel Muyaka kutoka Tombo anasema mheshimiwa anaongea ukweli kabisa. Tombo hizi ni on?
Yes, hicho ndio kijiji changu.
Okay. Anasema tunapiga kura kwa mtu na maendeleo, sio maneno na kuagiza kwamba nitafanya tano fresh. Okay? Hivi anavyosema, anasema kwamba kazi safi. Unapoiangazia wadi ya MandaShivanga, unaweza ukaizungumziaje wadi hii kiuchumi? Ni vyambanjengo gani ama ni masuala gani ambayo unaweza ukasema kwamba uchumi wa MandaShivanga umejijenga kwavyo?
Uchumi wa MandaShivanga haujajijenga hivyo sana. Manake watu wengi sana ni wakulima wa miwa, na ukiangalia miwa ndio kitega uchumi kubwa katika MandaShivanga. Na ukiangalia kama hizi kampuni za Butali Sugar na hiyo nyingine ya Kabras, unakuta zile kilo Ama tani zile zimetoka kwa shamba, sizo ndio zinaenda kupima huko. Kwa hivyo kuna mabroka hapa katikati, na hiyo nimefanya uchunguzi wangu binafsi. Zile tani ambazo zinatoka kwa shamba sio zile zinaenda kupima huko. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto watu wa MandaShivanga wanapitia, na mimi ningependa kuambia sio kujipiga kifua. Hilo jambo nitaangazia na nitapush, kwa sababu hakuna haja ya wawekezaji kuja wamewekeza katika MandaShivanga na watu wa MandaShivanga wafaidi. Kumbuka miwa inachukua karibu miaka 2 ndio uvune. Mtu ametarajia hapo hapo ndio atalipa school fees, hapo ndio atalipa maybe kama amechukua loan, lakini unakuta hiyo miwa haimsaidii. Na kweli amevuna miwa, lakini ikifika kule analipa pesa duni. Ama unakuta pia hizo pesa ile inaitwa certificate ile ya kwenda kuchukua ndio upate miwa, unakuta pia imewekwa na mabroka mpaka mtu aongane permit, yes.
Ile permit.
Unakuta mpaka mtu aongane apeane kitu kidogo kwa mabroka hapa katikati ndio apewe permit. Hilo ni jambo ambalo nitaangazia zaidi. Au Wahindi tutasukumana nao kama watalipa hiyo charge.
Aha.
Tutasukumana nao Wahindi and watafanya the right thing.
Is it high time labda wakazi wa MandaShivanga wagure kabisa kilimo cha miwa?
Hapana, kilimo cha miwa ni kizuri, uongozi na watu wa kuwatetea ndio umekuwa kidogo chini. Ndio nasema watu, miwa ni kilimo mzuri na inasaidia. Lakini ikiwa itaweza kusaidia watu wa MandaShivanga, ikiwa hizo tani zitapimwa vizuri na mabroka makateli ambao wako katikati wataondolewa, na pia pesa za kulipwa zilipe kwa wakati. Hizo ndio changamoto hao watu wanapitia, watu wa MandaShivanga, na mimi na waahidi na sijipigi kifua kuwa nitasukumana na hao Wahindi kwa sababu nitakuwa nimepewa uwezo. Wajua sasa siwezi enda kwa Muhindi nimwambie ufanye hivi fanye hivi, atuza wewe ni nani? Lakini nikiwa na huo uwezo wa kama kupewa uongozi, nitaingia kwa hizo factory na wenyewe wataona kweli na wasaidia.
Aha.
Yes.
Kuna haja lakini hata kama waguri kilimo cha miwa, kuna haja ya diversification katika agriculture katika wadi yako.
It is very important kwa sababu wajua miwa unaingoja kwa muda, lakini kuna vyakula ambao kama mahindi, maharage, viazi ambao watu wa MandaShivanga wanafanya, na najua pia wamejaribu sana kama ufugaji wa ng'ombe wanajaribu. Yes.
Changamoto gani kuu ambayo unaweza ukasema inakumba wakazi wa MandaShivanga?
Changamoto ni nyingi nyingi sana. Mabarabara, kwanza barabara. Sijui kama ushaipita huko MandaShivanga.
Nimepita MandaShivanga mara kadhaa.
Kuna barabara zingine wazafikiria ni shamba.
Naam.
Yes. Kuna barabara ya kutoka Namakara kuja paka Tombo.
Kabla uendelee, Butali is in your ward?
Na hospitali haiko, hospitali iko hospitali cha Ikulu, yes.
Oh, it's not in your ward. Okay.
Barabara ni changamoto kubwa sana. Unafikia wakati kama huu, kuna hatuombi mambo ya vifo ama ugonjwa, lakini unakuta kuna sehemu mwili ambao wa marehemu hauwezi fikishwa na gari mpaka kwa boma. Unakuta kuna mahali hata ukiwa kwa pikipiki bodaboda unakuwa uncomfortable. Kuna mahali hata pikipiki zenyewe haziwezi pita. Na wajua changamoto hiyo imesumbua sana watu wa MandaShivanga. Na mimi nawaambia, nawaagiza, najua wakinipa hiyo muda, wakinipa hiyo nafasi, barabara zitakuwa sawa na itakuwa mambo in the past. Itakuwa history.
Aha.
Hatutaongelea mambo ya barabara tena.
Kabla uzungumzie changamoto nyingine pale pale kwa barabara, unapohakikishia wakazi wa MandaShivanga kwamba it will be history. Yeah, I mean from which kiti?
Yeah, it's gonna be history.
Yeah, kwa sababu ninavyoelewa mwakilishi wadi hana kiti ya moja kwa moja, hamna ile ward fund na kadhalika.
That's why, yes, kuna representation ambayo itakuwa inabidi niongee na governor, niongee na kuna NGOs.
Okay.
Manake sasa ukingoja sana zile tractor za kulima barabara, Kakamega County ni chache na Kakamega County ni kubwa sana. Ni kubwa sana, na hizo tractor haziwezi lima kila mahali wakati wote. Miaka 5 ni muda kidogo. Kwa hivyo mimi nitatumia, kwa sababu niko na connections, niko na marafiki ambao wengine ni ma contractors, nitajua vile nitaongea nao, tutajaribu kutengeneza mambo ya barabara MandaShivanga.
Okay.
Yes.
Hiyo ni changamoto number 1. Ulikuwa unaendelea.
Maji.
Aha.
Maji hata umeona nimejaribu kutengeza maji kidogo, lakini pia nikaongea na hawa jamaa wa Wesafo, ni NGO ambayo inalima maji kwa shule. Nilijaribu kuongea nao, tulikuwa na meeting nao Malava hapo karibu opposite Total kwa kanisa fulani, lakini unfortunately kuna wanasiasa wengine wali take advantage of that, kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa nimeenda kibarua Mombasa.
So wanaenda wanapiga picha na hao jamaa wakidrill hiyo maji kwa mashule, wanasema hao ndio wameleta. Lakini hayo yote muhimu, watu wamepata maji. Yes. Changamoto ingine ni mambo na electricity, vile nimesema. Kuna sehemu nyingi sana MandaShivanga haina stima. Unakuta kuna sehemu kidogo sana imepata stima. So ningependa watu wa MandaShivanga wakinipa hiyo nafasi, nitajaribu kusukuma. Ni vile nimesema ni connections na kuongea na watu wa Kenya Power na kusukuma kwa county. Hii MandaShivanga mambo na giza, narudia tena, mambo ya giza itakuwa mambo ya historia. Ya, mambo ya giza unakuta sasa, wajua ukileta stima uchumi pia unapanuka. Unakuta pia biashara zitafanyika. Yes.
Viwango vya elimu vikoje pale MandaShivanga? Zungumzia elimu kidogo.
Elimu iko kiasi ya kadri, lakini tutasukuma, tuongea na stakeholders. Unakuta shule ziwe empowered. Shule ziwe empowered na pia mambo na kulipia shule, kuempower shule. Schools should be empowered in MandaShivanga.
Aha.
Yes.
Swala zima la ugatuzi wakati liliidhinishwa nchini na kuanza kutekelezwa lilitajwa kuwa asali ambayo imekuwa ikikosekana katika uchumi wa taifa hili la Kenya, kwamba hatimaye sasa maendeleo yatafika pale mashinani kutokana na ugatuzi. Will you say the same kuhusiana na MandaShivanga?
Yeah, kidogo ugatuzi umeleta maendeleo kidogo. Manake kuna kama zahanati mbili tatu ambazo ziko kwa MandaShivanga, na tumeona pia shida ilikuwa pia hizo zahanati ambazo zimetengezwa hazina dawa. Na hizo ndio changamoto najaribu kuongelea. Naomba pia county government, kama kuna mtu ananisikiza na serikali ambapo ipo, kwa sababu tuko na hizo zahanati lakini hazina dawa. Unakuta mtu akifika, mtoto akifika hapa, ama mama ama mzee, anaandikiwa tu dawa, hakuna hata first aid, anaambiwa ende ununue kwingine. Sasa unashindwa hizi hospitali ndogo hizi zahanati zililetwa hapa zinasaidiaje mwananchi wa kawaida wa MandaShivanga? Na hiyo ndio masuala nimesema nikipewa huo muda na hiyo nafasi, to make sure nitasukuma mpaka itapatikana madawa kwa hizo zahanati. Yes, yes.
Aha. I'm tempted kukuuliza swali la kizushi kidogo.
Asante.
Kumekuwa na mjadala Kakamega kuhusiana na eneo la Malava na maeneo mengine upande wa Malava kutelekezwa katika uongozi wa Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya, kwamba Kakamega sasa kuna kaskazini, kusini na labda eneo la kati. I don't know. Nimekuuliza swali la devolution ukasema hali si mbaya sana. Do you agree kwamba kwa kiasi fulani kuna maeneo baadhi yametengwa Kakamega?
Unajua nilikuwa najibu hiyo hali si mbaya devolution as a country.
Yes. Okay.
Lakini ukija kwa MandaShivanga hakuna faida yote ambayo watu wa MandaShivanga wamepata, kwa sababu ingekuwa devolution imesaidia MandaShivanga, hatungekuwa tunaongelea mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya barabara, hatungeongelea mambo hayo, kwa sababu devolution ilikuwa inatakana hiyo imefika paka vijijini. Lakini unakuta hii devolution tunaisikia sehemu zingine kama huko Lugari, tunasikia barabara ziko sawa huko sehemu za Mumias, lakini ukitembea kwa hizo barabara, mimi nimetembea huko Mumias, sehemu za chini kule ziko sawa, huwezi linganisha na huku kwetu. Yeah.
Tuzungumzie wewe sasa.
Yes, Dalmas.
Umechaguliwa kuwa mwakilishi wadi PAP, umeingia ndani.
Yes.
Malengo yako ya kwanza kwanza ni yapi? Tuzungumzia mipango yako. I know you've been mentioning them here and there, lakini maybe systematically, assuming umechaguliwa wewe ndio mwakilishi wadi, baadhi ya mambo ambayo ungependa kuyafanya labda ukiyazungumzia.
Yes. Mwanzo wajua huwezi fikiria peke yako, utakuwa na kamati na itabidi kwa kila sublocation niwe na wakilishi ambao utakuwa pamoja, utapata maoni na tutadiscuss. Kwa sababu ukisema ufikirie peke yako, kuna uwezi fikiria kila kitu ya kusaidia watu wa MandaShivanga. Kwa hivyo tutakuwa na kamati ya watu ambao wamekomaa na vijana na wamama ambao watakuwa nitawa involve, ambao watakuwa wananisaidia ku run day to day activities za county za MandaShivanga. Yes.
Manifesto mawili matatu ambayo ungelenga kuwafanyia wana MandaShivanga.
First electricity, hiyo ndio changamoto, good roads, water, kwa sababu ukiangalia sasa hii maji watu wa mama bado wanachota hiyo maji ya mto. Balanga Barikedi Khaba. Yes, those, hiyo maji ambayo inatoka chini hiyo ya Severe hiyo. So ningependa sana ni empower, nitengeze hizo visima iwe wapate maji Maji safi. Yes.
Mbona Azimio la Umoja? Nakuuliza hivyo kwa sababu kuna mmoja hapa anasema kijana ni mzuri sana lakini angeenda kwa Kenya Kwanza. Huyu anaitwa Alfred Omondi. Sijui yuko wapi lakini.
Alfred, ningekwambia, unajua vile nimesema hapo mwanzo, mimi vile najaribu kuelewa ni what I can give to MandaShivanga people. Vile nimesema tu hizi vyama mara nyingi huwa ni za kupeleka mtu mahali, lakini akishafika chama hakisaidii mtu. So mimi chama ambayo nimekuja ni ile nilibahatika kupata hiyo chama, na pia vile nimesema sitaki kurudia sana, chama itasaidia mimi mwenyewe as a person ambaye najua niko na utumwa kwa roho yangu kusaidia watu wa MandaShivanga.
Tumeona chama cha ODM kikipeana tiketi za moja kwa moja kwa baadhi ya wagombeaji kikiwemo kiti cha ugavana Kakamega, na imeibua tumbo joto sana katika ulingo wa siasa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na utoaji wa tiketi za moja kwa moja kwa wagombeaji? Unahisi labda ni kinyume cha demokrasia kwa kiasi? Labda unasemaje kuhusu hilo?
Hiyo ni kinyume ya demokrasia, manake utakuta yule mtu mzuri, yule mtu ambaye ana upendo wa hiyo county ama ward hajapatikana kwa sababu hana maybe uwezo. That's why nilisema ndio hata nikajipata kwa hiyo chama unasikia nikisema hapa, lakini niko ndani ya Azimio sababu tumesikia sana hiyo ODM ikiwa na hizo, na kuna vyama vingi ambavyo vina mabroka pia, au unakuta the highest bidder yule ana hela kidogo ndio anapata tiketi. Kwa hivyo nasema mkitafuata chama sana mtakuta mmechagua mtu ambaye hafai. Yes.
Lakini vyama vyetu hapa nchini Kenya vina uwezo wa kuandaa kura za mchujo.
Havina uwezo sana kwa sababu hawajaweka mikakati ya ukweli na usawa. Wajua mahali popote ambao kuna corruption na kuna pesa inatembea sio rahisi. Maana yake ndio unaona kila saa watu wana shift. Kuna watu wameshift vyama vingi na sio kupenda kwao. Naona mtu alikuwa DAP mara ameruka ako ODM, mwingine alikuwa ODM ameruka, mwingine ameenda Jubilee, mwingine ameenda wapi, kwa sababu hayuko sure, hayo trust wale watu ambao wako kwa hiyo chama watamfanyia haki. Kwa hivyo wananchi waangalie mtu, wasiangalie chama. Usisema tu mtu kwa sababu nampenda lakini ameenda chama fulani hafai, hapana. Ni huyo huyo mtu ambaye anatakana kufanyia maendeleo. Tusiangalie chama. Yeah.
Lakini unajua hivi vyama ukiuliza uongozi wa ODM wanasema sisi tumefanya kura ya maoni, kama tumefanya opinion poll, tumeona kwamba David ndiye ako kifua mbele, kwa hivyo tunampa tiketi. Sasa highest bidder sijui umewatoa wapi?
Wajua hiyo ni ya magazeti, hiyo ni ya magazeti, hiyo ni ya magazeti na TV, lakini kwa ground vitu ni tofauti.
Eh?
Hiyo ni ya magazeti, wanaongea kwa magazeti na TV, lakini kwa ground vitu ni tofauti.
Aha.
Yes.
Kwa ground ni
Ukienda huko ndo utajua kweli sio vile.
mkoba ndio unazungumza. Wewe umewahi katika hali kama hii kwamba unaulizwa?
Ndio maana unaona mtu anasema kwa nini chama? Manake mimi ningependa kuwa kwa hicho chama yasema, ningependa kuwa kwa ile chama mwingine anayetaka, lakini ukiangalia ukifika huko unakuta you are being shortchanged, so inabidi ujipange. Kwa hivyo watamalizana na wewe sitting room tu, hata kufikisha hata bedroom. Kwa hivyo ndio hivyo, ndio unakuta wanasiasa wengi wana hope kwa vyama. Yes.
Kwa ufupi unasema kwamba hizi kura za mchujo ambazo tunazichungulia huenda kusipokuwepo uwazi wa aina yote.
Huenda ukapata watu ambao sio hata wale, yule mtu ambaye mpiga kura yuatarajia angempatia kura, unaweza kuta ndio unakuta wengine huwa hata wapigi kura. Maanake yule mtu alikuwa anatarajia ampigie kura hayuko, sababu ya mambo kama ya corruption na kujuana na urafiki kwa vyama. Yes.
Mheshimiwa David, kuna swala zima la vurugu katika siasa zetu. Ya ni juzi tu tumeona kinara wa chama cha ODM ndege yake ikirushiwa mawe maeneo ya kule Iten kama sijakosea. Naibu rais alikumbana na wakati mgumu Waziti Lamu kama sijakosea, akawa na wakati mgumu Kondele na kadhalika. Vijana wetu wanatumiwa sana visivyo katika siasa. Sijui unaweza kuambia vipi vijana?
Vijana, mimi nimekuwa nikiongea na vijana sana. Vijana wasitumiwe, kwa sababu ukiona sana huko ile jambo ambalo limetendeka juzi, au ni vijana walitumika, na wengi vile ninavyosikia wameshikwa na labda walipewa pesa kidogo sana. Kwa hivyo vijana wasitumike vibaya. Siasa, there is life after politics. Hii kufikia mwezi wa 8 ikielekea mwezi wa 9, siasa itakuwa imeisha na tutaishi bado, sisi ni majirani, bado sisi tutakutana, tutasaidiana. Kwa hivyo tusiweke siasa kwa roho na tuwe tunatumika na wanasiasa kuzua vita na kupiga wenzetu. Manake huwezi jua utapiga mtu Utarusha mawe kwa mwanasiasa fulani, Mungu ambariki awe ndio kiongozi. Utajificha wapi? Kwa hivyo tutatumika, na kama ambao wameshikwa sahihi, yule mwenye aliwatuma labda hataenda kuwatoa, na hiyo ni kesi itaendelea kwa muda mrefu. Utakuta sasa unaumiza wazazi wako, unaumiza jamii kwa mambo ambayo haingekusaidia. Hiyo pesa ambayo mnaenda kotini kulipa bail ama kulipa lawyer, afadhali jamii yako ingejisaidia. Kwa hivyo ukirusha mawe ama ukiumiza mwanasiasa mwenzako umetumwa, wewe ndio unajiumiza. Manake ukishashikwa hutamuona huyu mtu, hata kutoa, hata kuongezea kitu. Maybe kuna wengine watauza shamba, wengine watachukua loan ndio utolewe polisi. Kwa hivyo naambia tu vijana, tufanye siasa ambayo haina vita, siasa ya propaganda kwa mitandao tuache, na tutapata kiongozi, na life continues after politics. Bado tutatangamana, tutakutana, tutakunywa chai. Kwa hivyo tusifanye siasa ya uhasidi ama uadui. Asante.
Na mtazamaji, tukielekea kumaliza ni Bwana David Iraya Kivishi ambaye ni mkazi wa MandaShivanga na vilevile mgombeaji wa wakilishi wadi katika wadi ya MandaShivanga katika kaunti ya Kakamega. Tunajadili naye tu siasa za MandaShivanga kwa ufupi, na vilevile tutakuwa tunazungumzia siasa za eneo hili la magharibi in let's say 3 or so minutes kabla ya kuweza kuhitimisha kipindi hiki cha West TV Staftahi. Asante kwa mchango wako, endelea kuwa nasi mtazamaji. Mheshimiwa David Iraya Kivishi, let me give you kunradhi, nikupe nafasi labda uweze kutoa wito kwa wana MandaShivanga.
Yes.
Why should you be voted in? Kwa sababu kila mwanasiasa ana manifesto, kila mwanasiasa ana chama, kila mwanasiasa ana campaign, anapiga kampeni yake katika maeneo mbalimbali. Ni kitu gani hiki kimoja ambacho unahisi kwamba kinakufanya kuwa tofauti na hawa wagombea wengine? Na I understand MandaShivanga has around 15 or so candidates.
Yes. Mimi ile kitu ningeomba wana MandaShivanga ni kuwa wameniona kwa vitendo. Mimi si yule mwanasiasa nasema mkinipa hiyo nafasi nitaanza kufanya, at least nimefanya kakitu. Na zile vitu ambazo zinaonekana kwa macho. Kuna mengi nimefanya ambayo siwezi taja kwa redio ama kwa TV, ambayo is personal. Lakini kuna yale ambayo nimefanya yanaonekana kidogo kwa mfuko wangu, na naomba watu wapige siasa ama wachague kiongozi ambaye ana vitendo. Kwa sababu wengi husema nitafanya, akifika huko anajifanyia kwanza, ajaze tumbo yake, kama hana gari anunue gari, kama hajajenga ajenge, kama watoto wake wanasoma, unakuta hata wengine wametoa shule za public, watoto wamepeleka academy, ndio kitambo aje awafikirie nyinyi. Miaka 5 ishaisha. Inakuwa tu sasa ni siasa ya matanga. Sisemi kuwa watu wasifanye siasa kwa matanga ama kuchanga kwa matanga, hapana. Lakini after hiyo matanga watu wataka kupita kwa barabara, watu wataka waone stima, masomo itakana iendelee, ukulima. Waangalie mimi kama David na ile nimewafanyia kidogo, hiyo ni ishara ya kuwa nikipata hii nafasi nitawafanyia kazi. Kwa sababu lengo langu mimi kama kijana ni kufanya maendeleo kwa MandaShivanga Ward. Manake huko ndo nyumbani, na hapo ndo nimezaliwa, na hapo ndo nitazikwa. Kwa sababu nisipofanya pale nitafanya wapi?
Aha.
Yeah.
Which way for Western? Sasa swala jumla. Which way? Azimio, Kenya Kwanza. Where do you think eneo la magharibi is safer?
Wait. I think eneo la magharibi is safe with Azimio. Yes, kwa sababu huyu unajua mtu kama Raila ni jirani. Na pia siasa zake tumeona ni siasa za maendeleo, kwa sababu ukiangalia kitu kama handshake ilileta peace, and without peace hakuna maendeleo mnaweza fanya. Na sisemi kuwa wengine hawawezi, lakini mimi kwa maoni yangu kibinafsi, Azimio is the way to go. Yes.
Na eneo lina stand a chance ya kunufaika zaidi ndani ya Azimio?
Ni rahisi sana kunufaika Western kunufaika kwa Azimio unlike Kenya Kwanza. Yes.
Why you not so convincing?
Wajua kila mtu ana maoni yake.
Yes.
Yeah, I'm not so convincing because
Or will you say like Kiraitu? Rais, pigieni upande yote ile mnataka kupigia kura, mimi bora mniangalie kura yangu hapa ya Manda Shivanga.
you see being Mluya, na lazima pia niongelee mambo ya Waluya na vile watanufaika.
Yes.
Manake wajua itakuwa rahisi sana kupata maendeleo just from our neighbors than
Of course, naibu rais pia is a neighbor.
yeah, is a neighbor, but you see historically vile wamekuwa Moi alikuwa jirani pia, but magharibi ilikuwa na shida.
You're forgetting that. Yes. Yes.
Kwa hivyo wacha tujaribu. Mzee amejaribu sana muda mrefu akikosa, lakini safari hii tuna matumaini atapata. Yes.
Okay. Mtazamaji, mimi naomba nimalize kipindi. Rafiki yangu David, nitakupa labda dakika moja iwapo na maneno yote mwisho mwisho. Mheshimiwa David Iraya Kivishi.
Yes, mimi naombea watu wa MandaShivanga afya njema, na naomba pia waniombee. Wajua siasa si jambo rahisi, waniombee, na yale yote nimeongea hapa kuhusu MandaShivanga yako ndani ya roho yangu, na nimejicommit kufanyia watu wa MandaShivanga kazi, na nawapatia tu nafasi, wanipe nafasi niwafanyie kazi. Yes.
Okay, kuna mmoja hapa anasema Dalmas, I have never believed a politician. The guy looks sober and realistic. Rafiki yangu John Wanyama. John Wanyama nimekuwa naye hapa katika vipindi vyetu mbalimbali, senior resident political analyst KBC TV. Kumbe ulitorokea huko rafiki yangu Wanyama. Siku hizi sikuoni sana. Naona anakuhongera hapa, anasema, do you really think your personality is fit for Kenyan politics? Ama ukifika ground wewe ni mbaya sana. Kwa sababu siasa zetu kidogo tumezoea una hyper mawe, kidogo unakimbia kikhalwale khalwale hivi kidogo.
Hizo zimepita na wakati. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Hiyo siasa ya kwenda kuongelea mwanasiasa mwenzako, na hiyo jambo nilikuwa najaribu sana kuambia. Wewe uza sera. Ukiwa kwa ground, siasa mzuri, ambia watu utawafanyia nini na umefanya nini. Hii mambo ya kwenda umekaa kwa matanga fulani fulani, hiyo mambo imepitwa na wakati. Wacha tuuze sera na ujue unaongea kitu ambao utaweza kufanya, usiahidi vitu ambao hutafanya. Hizo siasa za kukaa vikundi, kuongea kuhusu mwanasiasa fulani, mwanasiasa fulani, na wewe pia unataka hicho kiti, imepitwa na wakati. Na naambia vijana tujitokeze. Kuna vile vijana huwa tunajua communication. Kuna vile niko very simple person to be approached. Napenda kijana yote ambaye yuko kwa MandaShivanga ward ani approach, kwa sababu usinione mbali uogope ati huyu jamaa nikienda kumwambia hivi, hapana. Mimi ni kijana kama wewe, ni approach. If you have an issue, even if I won't solve it there and then, with time I'll promise you and I'll solve.
Okay.
Yes, our mama pia na wa promise hiyo mambo ya miganda, tutatembea pamoja. Hizo vikundi za wamama tutatembelea, na zingine nishatembea. Bado kuna wakati tutakutana na tutaongea. Kuna zile sehemu pia sijatembea, siwezi sema nimetembea MandaShivanga yote. Kuna sehemu fulani fulani sijapita, lakini najua changamoto za huko na nitapitia.